Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, na wasalimu kwa jina la Yesu. Mimi ninaitwa Upendo Nkone, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya huduma na maisha yangu na chochote kile ambacho Mungu ananifanyia, utukufu nampa yeye. Niko hapa kwa ajili ya jambo moja ambalo limetokea. Nilipata simu Ijumaa iliyopita na aliyenipigia aliniambia kwamba anabarikiwa sana na nyimbo zangu na anazipenda na zimemvusha mahali pakubwa sana, na akaniambia anapenda jinsi ambavyo nyimbo zangu zinatia moyo na kuinua nafsi ya mtu iliyoinama, na akaniambia kwamba ana tukio lake pale uwanjani Biafra, tukio la kusaidia wahitaji, nilikuwa tukio la kijamii. Akaniomba kwamba niweze kufika niwatie moyo wale watu, niongee nao na maneno ya Mungu kidogo, na pia niimbe nyimbo moja mbili kuwatia tu moyo wale watu. Na mimi nikaona ni vema niweze kufika, niweze kuhudumu na kuhubiri Injili mahali pale. Na nilipofika mimi nilishuka tu moja kwa moja nikaingia jukwaani pale nikahudumu pasipo kujua kitu chochote, maana mimi sijui kitu chochote. Nilipokea mwaliko kama mwaliko na nikaenda. Na mara baada ya kuhudumu mahali pale niliondoka, na niliondoka nikiacha wanataka kuanza kugawa ile misaada kwa jamii. Lakini baada ya kutoka pale kuna klipu nyingi ambazo zimekuwa zinatembea kunionyesha jinsi ambavyo nilikuwa na hudumu pale nikihudumia watu wale, ambazo zimekuwa zikielezewa vibaya tofauti na nilivyo. Mimi ni mtoto wa Mungu, nimeokoka na mpenda Yesu Kristo. Na lengo langu la kwenda pale ilikuwa ni kwenda kutoa huduma ya kiroho, lakini lile limekuwa ni kosa, na siko hapa kujitetea kwa kuwa lile limekuwa ni kosa kuhudumu mahali pale, nimefanya kosa. Niko hapa kuomba msamaha kwa jamii yote na watu wa Mungu na watumishi wa Mungu. Naomba msamaha kwa mimi kuhudumu mahali pale ambapo sikutakiwa kuhudumu. Na ninaomba msamaha kwa watumishi wa Mungu, wachungaji na wale wote ambao wamehuzunishwa na mimi kwenda kuhudumu mahali pale. Lile ni kosa, nimelikubali na ninaomba msamaha kwenu. Mnisamee na muendelee kuniombea. Inasikitisha sana kuona jinsi ambavyo tukio lilipotokea baada ya mimi kuhudumu mahali pale, watumishi wa Mungu ambao nilikuwa na waheshimu sana wanachukua lile tukio kama lilivyo, wanaliposti kwenye akaunti zao, kwenye peji zao, na mtu anaposti sio kwa nia njema, anaanza kuongea maneno ya kuchochea, maneno ya kukolezesha ubaya, na ni mtumishi wa Mungu. Na sio hivyo tu, anaongea, yani mtu anakuposti anaongea ni kama anakutafutia ongezeko la maadui wa kuchukia. Na sio hivyo tu, mtu anakuposti kwenye akaunti yake anaongea kuchafua, kuonyesha jamii kwamba wewe umekosea sana, yani wewe ni mtu fulani mbaya, yani mtu anafanya vitu vya namna hiyo na ni mtumishi wa Mungu. Nimehuzunishwa sana na hicho kitu. Vita huwa ni ya Bwana, lakini nimejifunza vitu vingi sana. Ninamwomba Mungu yeye anayemtumikia Yesu Kristo atume malaika wake, malaika wa vita, akapigane hiyo vita. Kwa mtu yeyote ambaye aliposti ile posti, kuanzia mtu wa kwanza aliyeposti ile posti kwa nia mbaya ya kuniangusha chini au kwa nia mbaya yoyote, maana Mungu yeye anachunguza moyo, basi Mungu yeye anilipie kisasi.
Malaika wa Bwana wapite, malaika wa vita anipiganie. Kila aliyeposti ile posti kwa ubaya, Mungu amlipe sawasawa na ubaya wake. Yaani kile alichotegemea kwamba ubaya ule aliotegemea kwamba utanipata mimi, basi umpate yeye mwenyewe. Lakini niko hapa kukiri kosa kwamba nimefanya kosa. Naomba watu wa Mungu mnisamehe na muendelee kuniombea kwa kuwa kazi hii bado inaendelea. Kosa lililotokea halitatokea tena, na naomba mzidi kuniombea. Lakini pia niwashukuru wachungaji, watumishi wa Mungu, maaskofu ambao wamenipigia simu na watu mbalimbali kunitia moyo na kuniambia usivunjike moyo, huo ni mpango wa adui kutaka kukuangusha, lakini usianguke wala usiteteleke. Wewe tengeneza na Mungu, halafu endelea mbele. Na nawashukuru sana kwa kunishauri vizuri na kunitia moyo kuendelea kunisimamisha katika huduma na hata kufikia hivi nilivyo leo. Moyo wangu ulihuzunika sana, lakini namshukuru Mungu kupitia ushauri wenu, simu zenu, wale wote wachungaji, watumishi na wale wote watu wa kawaida ambao wamenipigia simu kunitia moyo. Naomba Mungu awabariki sana. Basi nisiseme mengi, watu wa Mungu, niko hapa kuomba msamaha kwa yale yote yaliyotokea na kwa kosa lile la kwenda kuhudumu mahali pale. Naomba mnisamehe na Mungu anisamehe pia kwa kufanya kile kitu. Naomba Mungu awabariki na asanteni nyote, na endeleeni kuniombea. Asante.